Sikukuu za vibanda. Na hivyo tunamshukuru Mungu kutupatia nafasi tena ya kuhudhuria, ambayo hufanyika kila mwaka siku 7. Leo tutaangalia machache kuhusiana na sikukuu hii, tukikumbuka ya kwamba fungu elekezi la mwaka huu ni Isaya 6 fungu la 8, ambaye anazungumza habari yani mtume nani naye ni nani atakaye kwenda. Lakini slogan yetu ya miaka 5 inasema jihusishe, kimtaka kila mmoja kujihusisha. Katika kujihusisha katika mambo mengi ambayo unatakiwa ujihusishe. Makusanyiko matatu ya mwaka ambayo Mungu aliwaambia wana wa Israeli waweze kukusanyika. Makusanyiko haya ya mwaka yalianzishwa na Mungu mwenyewe, ni maagizo kutoka katika Biblia. Mungu aliwaambia Waisraeli wamfanyie sikukuu, na hizi zilikuwa zinaitwa sikukuu za mwaka, ambazo zilikuwa ni sikukuu za kidini. Walikuwa wakikusanyika kule Shilo, ndiko sikukuu hizi zilikuwa zinafanyika. Baadaye walihamisha kutoka Shilo kuja Yerusalemu. Kwa hivyo zikaanza kufanyika katika mji wa Yerusalemu, na zilikuwa ni sikukuu za kidini kwa taifa zima la Israeli. Na ni Bwana ndiye aliwaambia, ni tamko na ni sauti ya Mungu. Sikukuu hizi za vibanda sio ubunifu wa mwanadamu, bali ni agizo kutoka kwa Mungu. Na tunapokusanyika na kusherekea sikukuu hizi, tunasherekea mbele za Mungu, mbele za Bwana wetu. Kwa hiyo ni kusanyiko makini mbele za Mungu, na zinapaswa zifanyike kulingana na Mungu anavyohitaji. Hatuzifanyi kama anasa, hatuzifanyi kama starehe, tunazifanya kama mikutano ya kiroho. Tumeketi mbele za Mungu aliyetamka kwamba zifanyike.
BWTV, BWTV.